Tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, tunajali tatizo la kisaikolojia?
Ehe, saikolojia ni sayansi ya tabia, na tunapozungumzia tabia tunamaanisha mienendo, matendo au hulka inayoweza kuonekana au kupimwa au hata kuchunguzika kwa misingi ya kisayansi. Na hii inawezekana ikawa kwa mfano furaha, huzuni, upendo. Kwa hiyo tunapozungumzia saikolojia tunazungumzia misingi ya kitabia, na hii kwa kiasi kikubwa inatokana na mazingira ya mtu alipolelewa, alipokulia. Kwa hiyo swali letu la leo ni je, sisi Watanzania tunajali matatizo ya kisaikolojia?
Wengi hatujali kwa sababu unaweza kukuta mtu ana tatizo muda mrefu na pia alitafuta solution yake, kwamba yani hajui afanye nini.
Matatizo ya kisaikolojia yana mara nyingi yanategemea hulka ya sehemu unayoishi, mazingira ya pale mahali unapoishi, watu uliokuwa nao karibu, pamoja na vile vile lile jambo ambalo linakuathiri kisaikolojia linatokana na nini.
Kuhusu matatizo ya kisaikolojia ambayo yako katika jamii zetu ni yanaanzia katika misingi tofauti. Kwa mfano, ukizungumzia katika jamii, kuna watu ambao wana furaha, watu wengine wana huzuni, watu wengine unafikiria ni kichaa, na watu wengine unafikiria ni nini. Lakini yote ni hiyo ndio tunasema ni kisaikolojia. Wewe unamtambuaje? Hivi kichaa kila mtu anamuona yeye kichaa, anajitambua ni kichaa. Eh? Kwa hiyo unaanza kufikiria kwamba mimi ningependa huyu mtu aonekane namna hii. We umesuka rasta. Wewe unafikiria kwamba kila mtu anafurahia rasta zako? Kwa hiyo tunakuita wewe saikolojia una matatizo.
Kama ndio hivyo, sasa hivi ni wakati ule umefika ya kuingia kwenye Zamandani na kupata kidogo mwanga kutokana na mada yetu. Twendeni kwenye Zamandani.
Unaweza ukamwona mtu anakuwa ana afya ya kimwili, yani afya inayoonekana kwa macho, lakini ni mgonjwa kisaikolojia. Kwa hiyo ndio maana nasema jamii yetu ya Tanzania inatembea kwa macho, na pengine hata ndio maana imesababisha hata hili gonjwa la ukimwi kuwa kubwa, kwa sababu watu wengi hupima au hutazama watu kwa mtazamo wa macho na sio kiuhalisia, kwamba mtu anaweza akaonekana na afya lakini kumbe ana matatizo mengine ambayo kwa macho ya kawaida hayaonekani. Ukiangalia watu wengi ambao wanaishia kuwa either wabakaji au wanaoiba kwa kuua bila huruma, ukiangalia utakuta kuna mahitaji ya kisaikolojia waliokuwa nayo ambayo hayakutimiziwa. Kwa hiyo akawafanya wajione hawako sehemu ya jamii. Kwa hiyo anaweza akafanya chochote anachokitaka kwa jamii kwa sababu hajioni kwamba ni mmoja katika wanajamii au anahusika katika ile jamii kuifanya iwe bora. Yaani anajiona kwamba yeye yuko tofauti. Baadhi ya watu ambao wana matatizo ya ushoga ni kwa sababu hitaji lao la kisaikolojia la kujitambua kama ni nani halikutimiziwa wakati wanakuwa. Sisemi wote, nasema baadhi. Kwamba pengine alipokuwa anakuwa alitakiwa wazazi na wale wa karibu wampe fursa ya kutambua, sasa wewe umekuwa mvulana, wewe sasa unakuwa mwanamume, na kupa fursa ya kujitambua kwa sehemu yake ile inamletea afya yake ya kisaikolojia kama mvulana. Mimi nadhani kwa yoyote yule ambaye anaangalia kipindi hichi, ni muhimu kujua kwamba wewe kama binadamu una haki ya kupendwa, una haki ya kuthaminiwa na una haki ya kujitambua wewe ni nani, una vipawa gani, una uwezo gani, una jinsia gani. Hiyo ni haki yako, unayo.
Baada ya kuangalia Zamandani na kuona matatizo ya kisaikolojia, kwa nini sisi wa Tanzania hatuna tabia ya kujali masuala ya kisaikolojia?
Unajua, tatizo la kisaikolojia wanalo watu wengi, isipokuwa ni kwamba ile elimu ya kuweza kujua kwamba hapa nimepatwa na tatizo hili. Manake ukishajua ndio unaweza ukapata ukatafuta dawa, tiba. Lakini watu wengi wana matatizo hayo, lakini ni kwamba hawajijui kwamba mimi nina tatizo la kisaikolojia.
Kwa sisi wa Tanzania Naweza nikasema Watanzania, na maana kwamba najumuisha watu wote. Hatuna tabia ya kujifundisha kitu. Kama tungelikuwa na tabia ya kujifundisha kitu, tungetambua vitu vingi sana. Kuna mtu leo hajitambui kama ni yeye ni mwanamke anahitaji kuthaminiwa, bado hajui. Nashafahamu hicho kitu, anaweza akapata matatizo mazito, lakini anajua kwa sababu labda hii ni saikolojia ambayo nimejiwekewa mimi mwenyewe kwamba mwanamke hata kama nikifanya kosa nikipigwa, ni kitu ambacho kipo, yani lazima, sina pengine pa kwenda kusemea. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeshindwa kujifundisha, na vile vile tumeshindwa kutoa maamuzi sisi wenyewe katika binafsi yetu kwamba natakiwa niwe hiki, niwe hivi.
Hiki kitu kimeanzia wapi? Maanake imekuwa kama utamaduni sasa.
Tunapozungumzia matatizo katika jamii, tuanze kuiangalia jamii yenyewe imekaaje. Jamii inajitambua kwa kiasi gani katika uelewa wake wa mambo yanayoihusu. Kwa mfano, unapozungumzia kwamba kuna matatizo yanahusu jinsia fulani, wanawake, wazee, vijana, kuna mambo fulani fulani ambayo jamii imeyakuza kutokana na utamaduni wa sehemu au kutokana na desturi za watu fulani fulani. Sasa kama hiyo kitu imeendelea kuwepo, ni mpaka uweze kupata tena utambuzi wa aina fulani, na utambuzi huo ili uweze kuingia katika jamii ni lazima kuwe na kazi ya ziada. Kazi ya ziada ingepaswa ifanywe na state. State iweze kuwa serikali.
Na serikali.
Saikolojia, yani mpaka mtu kumweke sawa sasa hivi, ina maana turudi nyuma sana. Masai kama huyo anakuambia hali nyama, anakula supu ya kongoro. Sasa huyu mtu unatakiwa umuelimishe, umweke sawa. Ukishamweka sawa huyu mtu, mbona anajua kwamba kinachoendelea ni nini? Sasa inatakiwa elimu itolewe.
Elimu kama elimu hapa ndani ya Minibuzz, wangapi wana elimu ya saikolojia kati yetu?
Saikolojia
Wangapi? Mngeweza kunionyesha mkono kwa undani ukasema kwamba mimi nimebobea, najua? Kwa wangapi?
moja tu.
Mmoja. Sasa kuna athari zipi mama?
Ndio hivyo, inaweza ikatokea mtu kuchanganyikiwa, mtu unamuona tu yupo, lakini kama anatembea barabarani, yani anaongea hata peke yake, unaona. Hiyo yote ni saikolojia na tuielewe hiyo elimu, ndio maana watu wanakuwa kama hivyo.
Hata tukianzia ndani ya nyumba zetu, mzazi na watoto, kuna mambo mengine unaweza kuongea na mtoto ukamwathiri kisaikolojia akashindwa kwa kutoelewa hili swala la saikolojia katika kuanzia chini. Kwa hivyo hivyo inavyokwenda ndio mpaka juu watu wanapata matatizo makubwa, lakini kwa sababu hawaelewi wanashindwa kujua kwamba hiki ni kitu gani na huyu ni mwelimishe vipi.
Kuna utafiti uliofanywa na mchambuzi huyu wa masuala ya kisaikolojia anaitwa Bwana Christian Bwaya mwaka 2014. Alieleza kuwa kupitia kanuni za kisaikolojia, program endelevu za kijamii za kubadili tabia na mitazamo ya watu inayowakwaza katika kuishi maisha yenye ufanisi zinaweza kufanyika ili kuondoa au kupunguza matatizo ya kiafya. Mnakubali kwamba hiyo?
Nakubali kwa sababu endapo utakuwa labda una tatizo la ukosefu labda wa chakula nyumbani, mfano chakula kile kinahitaji uwe na hela na hela hauna. Sasa hivi chakula muda wa kula umeshafika na wewe huna hela, ina maana kwamba tayari unaathirika kisaikolojia. Unaathirika kisaikolojia kwamba muda wa kula umepita, sina hela ya kununua chakula, sasa hivi na natakiwa nile na nina njaa. Sasa tayari unaanza kuathirika kisaikolojia. Sasa tiba ni upate ile hela. Akija mtu akikupa 10,000, tayari ule ugonjwa unakuwa tayari umekutoka, unaona mtu afya inarudi, unaenda unakula, matatizo yanaisha.
Jamii yetu inahusika vipi katika matatizo ya kisaikolojia?
Kama jamii ya Kitanzania, walio wengi wameshaathirika kisaikolojia. Ndio sababu unakuta hata sehemu zingine unakuta watu wanatangazia madawa ya kienyeji, lakini unakuta watu wamerundikana kwa sababu toka ametoka asubuhi hakujua anaelekea wapi. Unaona eh? Kwa hiyo anaenda pale anapokuta watu wanaonyesha labda madawa wanaonyesha nyoka, nyoka anawaona porini, lakini inabidi akae pale hata masaa 3 au 4 kwa sababu ameathirika kisaikolojia.
Eti mama kule, tutawezaje kutatua haya matatizo eh?
Ndio maana nikasema kwamba katika familia zetu tunahitaji, kwa sababu sisi ni wazazi, tunapokuwa na watoto wetu, kwanza tunatakiwa tuwajengee msingi mzuri wa saikolojia, kwa sababu watoto nao wana tatizo hilo pia.
Sasa hivi ni wakati wa kushusha watu, lakini tukirudi tutaendelea na mada kama kawaida. Tumerudi, tumeshusha watu, wengine wameingia. Masai, dokeza kidogo kwa watu walioingia.
Tunaongelea mada gani?
Mada yetu ambayo tunazungumzia sasa hivi ni kwamba je, tunajali tatizo la kisaikolojia au matatizo ya kisaikolojia kwa ujumla?
Kama wazazi unaweza kumpiga mwanao kisa hujajua unapigwa kichwani. Cha pili, pale pale unaambiwa mtoto gani mtukutu, bora asirudi nyumbani akae huko huko, bora uondoke kabisa humu ndani usije tena. Sasa hapo unamfanya nini mwanao?
Mtu kama huyo aliyopata matatizo ya kisaikolojia, kwanza anatakiwa apate counseling, apate mafunzo, apate counseling, yani apewe mafundisho ya kuweza kusolve lile tatizo.
Tumkanseli, tumtoe pale.
Kabla hujaendelea, lazima tupate break kidogo, tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada.
Ndio
Tunapozungumza tatizo la saikolojia alafu tunafikiria kwamba
wote ni waathirika.
jamii mtu mmoja mmoja anaweza akalitatua ile tatizo, ni ngumu.
Kuna utafiti uliofanywa na Bwana Frank Alois mwaka 2014 ilionyesha kwamba matatizo ya kisaikolojia ni kundi la pili kati ya makundi matatu ambayo yanaweza kupelekea magonjwa ya akili. Mnakubaliana na hiyo?
Ukosefu wa kitu ambacho unachohitaji kikiongezeka, tatizo hili linaingia, ndio wanaita kitu kinaitwa msongo wa akili.
Tufanye nini ili kuweza kujilinda?
Ndio hiyo tunarudi pale pale kwamba tutafute elimu.
Sana sana maisha. Maisha tuangalie
Maisha tu.
Tubadilishe mfumo wetu wa maisha na mitazamo.
wa maisha pia na pamoja na sisi wazazi tuwe makini na watoto.
Tumesikia wajumbe wetu wametoa suluhu yao, wengi wamesema kwamba elimu inatakiwa, lakini maisha Masai ni unachagua.
Mimi sijaelewa kitu.
Maisha ni kuchagua, unachagua moja, unachagua zuri ama unachagua baya, lakini uchaguzi uko kwako wewe, si ndio?
Mimi nibaki katikati, sijui kitu yoyote, kwa sababu watu wanisema maisha ya ugumu wa maisha yanachangia hiyo kuleta matatizo ya kisaikolojia. Aya, ukipata tena hela wanasema utakaa kulinda hela yako tena utakuwa na saikolojia ya matatizo. Sasa hiyo hapo nini?
Ndio maana maisha ni mtazamo. Ukitazama hivi utapata madhara haya, ukitazama hivi ni madhara haya. Kwa hiyo unachagua kutazama kwa mtazamo upi? Ishu ndio iko hapo, umenielewa?
Ah, kumbe ndio, kumbe ni hiyo.
Ishu ndio ipo hapo ambayo inaambukiza sasa tabia. Basi sasa hivi Masai, kuna watu wengine ambao wangependa nao kujadili na sisi, wafanye nini?
Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo, msije mkapata matatizo ya kisaikolojia bure kwa kukaa mbali na sisi. Hapo utakuta ramani kwamba kesho tutakuwa wapi, utaona.
Ni kweli kabisa, ni kweli Masai kabisa. Na sasa hivi tupate break, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.